Wale Miss and Mr Big Heart nimewafikia. Hii ni ya kwenu.
Some of us don't have people. We are the people that others lean on. The anchor, the strong one, the fixer, the one who remembers everyone's birthdays, even when no one remembers ours. We walk into rooms and make everyone feel seen, but we leave wondering if anyone saw us. And sometimes that kind of strength, it doesn't feel noble, it feels lonely. But here's the truth. People like us weren't made to blend in. We were built to hold it down when things fall apart, built to be the phone call, the shoulder, the second chance. But that doesn't mean we don't deserve our own people. Not the ones who take and disappear, the ones who show up, the ones who see past the strong face, who notice when we're the ones falling apart and say, "You've carried everyone."
Anasema hawa Miss and Mr Big Heart mara nyingi wanakuwa hawana watu, ila wao ndio wana watu wanaowategemea. Wao ndiye wategemezi, waratibu, watatuzi, wapatanishi. Wao ndiye hukumbuka birthday ya kila mtu, hata kama birthday zao huwa hazikumbukwi. Wakiingia sehemu huwafanya watu wote wajisikie wameonekana uwepo wao hapo, lakini huondoka wakitafakari, je, nani kawaona wao? Nani kawafikiria wao na kuwafanya waonekane, wafurahie kile ambacho wenzao wanakipata kutoka kwao. Wakati mwingine ukarimu walionao hauwafanyi wajisikie waungwana, bali huwafanya wajisikie wapweke. Ukweli ni kwamba watu hawa waliumbwa kushikilia watu pale mambo yanapoenda kombo. Wao ndio hupigiwa simu, wao ndio wanageuka wafariji, wao ndio wanaogeuka wa kuwaliwaza wale watu wenye matatizo. Haimaanishi wao hawastahili watu wa kuwafanyia ukarimu na uungwana wanaofanyia watu wengine. Nao huhitaji watu watakao wakarimu na sio wale watu watakaopokea na kupotea, wale ambao hujitokeza pale wanapohitajika, wale wanaoweza kuona zaidi ya sura ya ukarimu na uungwana wao, wale wanaoweza kuona pindi wao wanapitia kipindi kigumu na kuweza kusema, umewakarimu wengi kwa muda mrefu, sasa ni wakati wako wewe kusaidiwa. Kwa sababu nguvu si kufanya kila kitu kwa kila mtu. Nguvu ni kuwa mkweli kiasi cha kusema, mimi pia nahitaji mtu wa kunisaidia.